Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamilioni ya watu hapa Uingereza wanapiga kura kuchagua chama ambacho kitatoa waziri mkuu. Mapambano makali yamezuka kaskazini mashariki mwa India kupinga muswada mpya kuhusu uraia unaodaiwa kuwa na ubaguzi wa kidini. Wakazi wa Nairobi waonesha wasiwasi kuhusu usalama wa makazi yao kufuatia kuporomoka kwa jengo hili wiki iliyopita. Na katika habari za michezo usiku huu, ligi ya Europa kurindima. Meneja wa muda wa Arsenal anaongoza washika bunduki wa London katika mchezo unaopigwa nchini Ubelgiji. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Upigaji kura unaendelea hapa Uingereza katika uchaguzi mkuu wa tatu ndani ya takriban miaka mitano. Watu milioni 46 wameandikishwa kupiga kura England, Scotland, Wales na Ireland ya Kaskazini. Matokeo yanatarajiwa kuanza kutoka usiku wa Ijumaa na kutoa picha ya nani atakuwa waziri mkuu wa nchi hii. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
He sings a love song as we go along, walking in a winter wonderland.
Ni msimu wa sherehe nchini Uingereza. Miti ya Krismasi imetundikwa na mwaka huu maboksi ya kura tayari yashatolewa. Uchaguzi mkuu ukihitimisha wiki 5 za kampeni za kisiasa, mijadala na kushawishi. Hatua inayofuata itawahusu watu wenyewe, jumla ya watu milioni 46 ambao tayari wamejisajili kupiga kura. Waziri Mkuu Boris Johnson alikuwa na mbwa wake Dylan katikati mwa jiji la London, huku kiongozi wa chama cha Labour Jeremy Corbyn akipiga picha nje ya kituo kimoja eneo la Islington jijini London. Upigaji kura utaendelea hadi usiku leo kwa saa za hapa na matokeo kutangazwa usiku huu huu. Afisa huyu anasimamia majimbo matatu ya uchaguzi.
This is a big logistics affair. On the day we'll have over 200 polling stations there.
Hili ni suala kubwa kimipango. Tuna zaidi ya vituo 200 vya upigaji kura na kama wafanyakazi 500 wanaofanya kazi hapo, na jioni wafanyakazi wasiopungua 230 wa kuhesabu kura.
On the day we'll have over 200 polling stations and over around 500 staff working those. And in the evening, at least 230 staff will be counting them.
Sio jambo la kawaida nchini Uingereza kupiga kura wakati kama huu, kwani mara ya mwisho uchaguzi kufanyika Disemba ilikuwa ni mwaka 1923. Uchaguzi huu umeitishwa baada ya wanasiasa katika bunge la Westminster kushindwa kupiga hatua mbele kuhusiana na suala la Brexit. Viti vinavyoshindaniwa ni 650 na ikiwa chama kitapata viti vingi zaidi, kiongozi wake ataombwa na malkia kuunda serikali mpya. Lakini ikiwa hamna chama kitakachokuwa na wingi wa viti, basi bunge litakuwa halina chama kinachoongoza kwa wingi ya wabunge na mashauriano ya ushirikiano wa mseto yataanza. Kwa sasa kila kitu ni kimya hapa Westminster, lakini hivi karibuni tutafahamu ni nani ataingia katika makao maarufu ya waziri mkuu ya 10 Downing Street. Uchaguzi ambao bila shaka utabaini hatma ya Uingereza itakuwa vipi miaka ijayo. Wazir Khamsin, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, na utapata kila kinachoendelea katika uchaguzi wa hapa Uingereza. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Nigeria imetangaza kuwa Waafrika wote wanaotaka kutembelea nchi hiyo kuanzia mwezi ujao watapewa visa pindi watakapofika uwanja wa ndege au kuingia katika nchi hiyo. Rais Muhammadu Buhari amesema serikali yake imejitolea kuunga mkono uhuru wa Waafrika kutembea. Tangazo hili linakuja miezi mitano baada ya Nigeria kusaini makubaliano ya kunadi uhuru wa kibiashara barani Afrika, lakini wakosoaji wake wanamtuhumu kuwa mbinafsi na kudharau maono ya umoja wa jumuiya. Maelfu ya wananchi katika mji mkuu wa Algeria wamekuwa wakiandamana kupinga uchaguzi wa urais leo. Waandamanaji wanadai kuondolewa kwa mfumo wa kisiasa nchini humo. Maandamano ya kupinga serikali ya mwezi Aprili yalimlazimisha Rais Abdelaziz Bouteflika kujiuzulu, lakini wagombea wote watano wanaruhusiwa Wanahusishwa na utawala wake. Timu inayoongozwa na jeshi nchini New Zealand muda mfupi ujao inatarajiwa kuanza harakati hatari ya kutafuta miili ya watu 8 waliokufa katika volkano iliyolipuka Jumatatu wiki hii. Uamuzi huo umekuja licha ya tahadhari kuwa volkano inaweza kulipuka tena katika saa chache zijazo. Mamlaka zinashinikizwa na familia za watu waliopotea kwenye kisiwa cha White. Watu wasiopungua wawili wamekufa katika mapambano ya polisi kwenye jimbo la Assam kaskazini mashariki mwa India. Polisi wanasema watu hao wamekufa wakati wa ufyatulianaji risasi uliotokea katika mji wa Guwahati, ambao maelfu ya watu wamepuuza marufuku ya kushiriki maandamano dhidi ya muswada mpya kuhusu uraia. Vikosi vimepelekwa kwenye baadhi ya maeneo ya Assam na jimbo jirani la Tripura. Hivi sasa muswada unaofanyiwa marekebisho utawapa hifadhi wahamiaji haramu wasiokuwa Waislamu kutoka nchi tatu, lakini wakosoaji nchini India wanasema muswada huu unaobagua. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Ni suala ambalo limeigawanya India katikati. Pendekezo la sheria mpya itakayowapa hifadhi wahamiaji haramu kutoka nchi jirani, ila tu wasiwe Waislamu. Ni moja ya maamuzi ya serikali ya chama cha BJP yenye kuleta utata mkubwa sana. Serikali imesema sheria hii haina ubaguzi, kwani inalenga kuwasaidia makabila madogo madogo yanayokimbia mauaji katika nchi jirani za Pakistan, Afghanistan na Bangladesh. Zote hizi ni nchi za Kiislamu. Wengi wanashuku kwamba hii ni njia ya kuwaweka pembeni jamii ya Waislamu.
This just seems to be
Inaelekea huu ni mpango tu wa taifa la Wahindu, na kwa jumla ukiangalia kipindi cha miaka 5 iliyopita kumekuwa na hisia kubwa za kizalendo dhidi ya Waislamu.
Kumekuwa na mashambulizi mengi dhidi ya jamii duniani kote, na hatua hii itazidi jamii hii kuhisi wanaonewa.
Kumekuwa na hasira bungeni wakati serikali ilipojaribu kutetea hatua yake hii.
Hii haimaanishi kuchukua haki za mtu, bali kuwapa watu haki. Kuna tofauti baina ya mkimbizi na wanaojipenyeza.
Lakini wanaharakati wanasema hii haitotoa taswira nzuri kwa Waislamu milioni 2 nchini India.
Clearly you are catering to your
Ni wazi unawapa msingi wa Hindu ukiwaambia kuwa hii ni nchi ya Wahindu tu. Taifa kubwa lenye demokrasia duniani lina moyo wa imani na unaopokea watu. Hivi sasa tunaonekana duniani kuwa ni wazuri, tuna ustaarabu, lakini kihalisi huu sio msimamo wa India.
Lakini kwa kutowashirikisha Waislamu sio sababu pekee ya utata ulioko. Maandamano yamefanyika katika majimbo ya kaskazini mashariki ya India. Watu wamekuwa wakisema hawataki kabisa wahamiaji wowote kuishi huko bila kujali dini yao. Kuna wasiwasi kuhusu mswada huu mpya unamaanisha nini hasa kwa India, ambayo ni nchi ya kidemokrasia isiyofuata msingi wa kidini, wakati ikijiingiza katika masuala nyeti ya dini, uraia na kujitambulisha. Suluma Kasim, BBC.
Na matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wananchi wa Uingereza leo wamepiga kura katika uchaguzi mkuu wa tatu chini ya miaka 5. Uchaguzi huu unafanyika mwezi Disemba kwa mara ya kwanza kwa karibu miaka 100 kufuatia ule wa mwaka 2015 na wa 2017. Kuna vituo vya kupigia kura 650 England, Wales, Uskochi na Ireland ya Kaskazini. Matokeo yanatarajiwa kutangazwa asubuhi kesho Ijumaa. Kumekuwa na makabiliano zaidi kaskazini mashariki mwa jimbo la Assam wakati waandamanaji wakipinga muswada mpya wa uraia nchini India. Sheria hiyo itaharakisha maombi ya uraia kwa wahamiaji, lakini haiwahusu Waislamu. Vyama vya upinzani vimedai ni hatua ya serikali ya chama cha BJP kuwatenga Waislamu wapatao milioni 200. Ni mtu mwenye umri mdogo zaidi kutajwa na jarida la Time kama mtu maarufu zaidi wa mwaka. Greta Thunberg amekuwa akimwagiwa sifa kemkem. Kabla ya tangazo hili jana, aliwakaripia viongozi duniani kwa kutoa visingizio kwa kushindwa kuchukua hatua kuhusiana na mabadiliko ya hali ya hewa duniani katika mkutano wa kimataifa mjini Madrid. Alex Murithi ana maelezo zaidi.
Mrs. Greta Thunberg.
Greta Thunberg akiwa na umri wa miaka 16 tu tayari ni mtu mashuhuri ulimwenguni, na alikuwa katika mkutano huu kuhusiana na hali ya hewa duniani mjini Madrid kuyapa mazungumzo msukumo.
How do you react to these numbers without feeling at least some level of panic?
Unapata hisia zipi kwa kuziangalia tarakimu hizi pasipo kushtuka? Unajibu vipi hali kwamba inaelekea hamna lolote linalofanywa kuhusu hili, pasipo hata kidogo kuhisi ghadhabu?
How do you respond to the fact that basically nothing is being done about this without feeling the slightest bit of anger?
Alikuwa akizungumza huku ikielekea mashauri yalikuwa yakijivuta kutokana hasa na masuala ya kiufundi, ilhali gesi zikiendelea kuongeza joto katika sayari hii hewani na kwa vipimo vya juu zaidi. Nchi nyingi zinalaumiwa kwa kutumia visingizio mbalimbali kujiondoa katika mipango ya kupunguza gesi hizi.
I still believe that the biggest danger is not inaction.
Ninaamini hatari kubwa zaidi sio kutofanya lolote.
The real danger is when politicians and CEOs are making it look like real action is happening when, in fact, almost nothing is being done apart from clever accounting and creative PR.
Hatari halisi ni wakati wanasiasa na wakurugenzi wakuu wanajifanya wanachukua hatua, wakati ukweli ni kwamba ni machache sana yanayofanyika, mbali na uhasibu wa ujanja na ubunifu katika mahusiano mema.
Greta Thunberg alishangiliwa katika ukumbi huu mkubwa, ingawa mlikuwa na viti vingi vitupu. Sio wajumbe wote wa kitaifa walikuwa tayari kuusikiliza ujumbe wake. Greta amelihamasisha vuguvugu ambalo sasa limeanza kukosa subra. Waandamanaji vijana waliingia katika ukumbi wakitaka hatua za haraka kuchukuliwa. Muhimu zaidi ni kufahamu kama kweli kuna yeyote anayesikiliza. Alex Mureithi, BBC.
Na nchini Kenya, Ijumaa iliyopita watu 10 walikufa katika mtaa wa Embakasi mjini Nairobi baada ya jengo la ghorofa 6 kuporomoka. Hii sio mara ya kwanza kwa majengo kuporomoka katika mtaa huo na katika mitaa mingine mjini Nairobi. Ajali hizi zimewatia wasiwasi wakazi wengi wa mji mkuu wa Kenya, kwani inaelekea ujenzi hufanyika pasipo kuzingatia kanuni bora za usalama za ujenzi. Mwandishi wetu Francis Ontomwa ametuandalia taarifa hii kutoka Nairobi.
Kuporomoka kwa jumba hilo la ghorofa 6 katika mtaa wa Embakasi, Nairobi, limesababisha vifo na uharibifu. Hili ndilo jengo la hivi karibuni kabisa kuporomoka katika mji huu mkuu. Na halmashauri ya kitaifa inayohusika na ujenzi nchini Kenya inaeleza kuna majumba kama haya 10,000 ambayo yamo katika hatari ya kuporomoka. Miezi mitatu tu iliyopita, wanafunzi 8 walikufa wakati paa la darasa lao lilipoanguka katika shule yao ya msingi katika eneo la Dagoretti mjini Nairobi. Na mwezi Aprili mwaka 2016, mkasa kama huo ulifanyika katika mtaa wa Huruma. Huu ulikuwa mbaya zaidi, kwani zaidi ya watu 50 walikufa. Bridget Awor mwenye umri wa miaka 40 aliokolewa kutoka vifusi akiwa amejaa damu na akimshikilia binti yake. Alishuhudia kifo cha mume wake.
Sasa ilisink nikiona tu, na nilikuwa nimeshika mtoto na ikanifunika. Mimi nikaona tu ni kama maisha yangu imeshaisha, lakini bahati mzuri akainua hiyo mawe haraka. Vile aliinua na hao wenye walikuwa karibu na mimi wakaona mtoto akavuruta.
Tracy Kahendi mwenye umri wa miaka 24 naye anaendelea kupata afueni kufuatia mkasa wa Huruma. Kaka zake wawili walikufa katika mporomoko huo, na anasema imembidi kuhama kutoka eneo hilo ili kujaribu kusahau msiba uliompata.
Kuna mingi ziko tu na X, lakini bado watu wanaishi hapo na government inaona. Sijui wanangoja tena ianguke ama ni nini. Mi huona ni kama maybe they are corrupt.
Nilizungumza na afisa wa kuhakikisha usalama wa majengo katika halmashauri ya taifa inayohusika na ujenzi nchini Kenya.
If National Construction Authority was not doing their role, today we'll be having more problems.
Ikiwa halmashauri ya taifa ya ujenzi ilikuwa haifanyi kazi yake vizuri, leo tungelikuwa na majanga zaidi.
When we come across a dangerous structure, our first aim is to stop it.
Tunapoona majengo hatari, hatua ya kwanza ni kusimamisha ujenzi.
And if the owner is adamant and continue with that construction, we bring in the next level, which is the law enforcement agencies, and it's been stopped.
Na ikiwa mwenyewe ni mbishi na anaendelea na ujenzi, tunaingia hatua nyingine, kuyafahamisha mashirika ya kuchukua hatua kisheria.
Lakini je, sisi ni salama? Mfano ni jengo hili katika mtaa wa Utawala, Nairobi. Ni wazi limekusudiwa kubomolewa, lakini hapa ni biashara kama kawaida, maduka yakiendelea na shughuli zake. Na huku Kenya ikiendelea kutafuta suluhu, mikasa ya aina hii inaendelea kutikisa baadhi ya miji mingine barani Afrika ambayo inapiga hatua za maendeleo. Kuna shinikizo za kuitaka Kenya kuchukua hatua haraka na kupata suluhisho la kudumu kuhusiana na tatizo hili. Francis Ontomwa, BBC, Nairobi.
Naam, katika habari za michezo usiku huu tutatazama jinsi wanamichezo wanavyodumbukia kwenye uraibu baada ya kustaafu michezoni. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine ya michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa ni habari za michezo. Arsenal wako uwanjani hivi sasa tunavyozungumza, na katika mchezo wa ligi ya Europa, meneja wa muda Freddie Ljungberg anasema hajazungumza na utawala wa Arsenal kuhusiana na kutaka kuchukua mikoba kamili hapo Emirates. Mpaka sasa bado hakuna goli katika mchezo huo wa Arsenal. Kimsingi Arsenal wamepenya, lakini iwapo watafungwa mabao 5 na Standard Liege wanaweza kutolewa, lakini bila shaka watasonga mbele. Manchester United ambao pia wamefuzwa na wakaribisha AZ Alkmaar, huku Wolverhampton wakicheza na Besiktas. Mechi nyingine kama unavyoona hapo na kadha wa kadha pia zinaendelea kuchezwa. Ulevi wa kupindukia na kamari ni baadhi ya mambo ambayo wanamichezo mashuhuri hujihusisha nayo kama njia ya kujiliwaza pale wanapostaafu na kujikuta idadi ya marafiki imepungua na umaarufu kupotea. Mfano ni bingwa wa zamani wa Olimpiki Wilfred Bungei kutoka Kenya ambaye aliingia kwenye ulevi wa kupindukia baada ya kustaafu. Alisaidiwa kuondokana na hali hiyo na ana ujumbe kwa wanamichezo kama alivyotuarifu Celestine Karoney.
Sana sana ningekunywa siku 7 bila kufanya chochote, bila kukula chakula. Ile kitu ambayo nikiamka asubuhi ni kukunywa. Nikifanya ile tunasema blacking out, nalala kama ni masaa 3 4, nikiamka ni pombe.
Riadha nchini Kenya inaenziwa na wengi, ni zaidi ya mchezo. Nchi hiyo inajivunia idadi kubwa ya wanariadha hodari katika mbio za masafa marefu kuliko mataifa yote duniani. Eliud Kipchoge na Hellen Obiri ni miongoni mwa nyota wa riadha kutoka Kenya. Wanariadha hawa huwa wamefahamika sana, lakini wanapostaafu umaarufu wao unadidimia na wakati mwingine wanaathirika vibaya sana.
Wakati nilipomaliza mbio, maisha yangu ikawa ni ile ya ubweke ambayo nasema ya kwamba sikuwa na chochote la kufanya, na ikabidi ama ikanifanya mimi nianze kukunywa moja moja before, kabla nijue nimeenda kwa machupa mingi ya pombe.
Nyota ya Wilfred Bungei iling'aa zaidi alipotwaa ubingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 800. Ni hapo ndoto zake zote zilitimia. Alipostaafu, pombe ikawa ndiyo maisha yake.
Baada ya mwaka moja nikaweza kufikisha hata zaidi ya lita 5 kwa siku. Na wakati katika ile pombe kali ambayo tunasema whisky ama vodka, ningeweza hata kukunywa zaidi ya lita 1 kwa muda mfupi, tuseme kitu kama dakika 30 na dakika 30 ama 1 hour hivi nimeimaliza.
Hadithi ya Wilfred siyo ya kipekee. Utafiti nchini Uingereza umeonyesha wanamichezo wanaweza kugeukia uraibu wa dawa, pombe au kamari wakitafuta utambulisho mpya baada ya kustaafu. Na ni 10% tu ya wachezaji wa zamani wanaojikuta katika matatizo hayo waliojitokeza kutafuta msaada.
They had structure, they had discipline.
Hawa ni wanariadha ambao maisha yao yalifuata mfumo fulani. Walifanya kila kitu kwa mpangilio. Wanapostaafu maisha yao yanabadilika kabisa na wanajikuta wakiwaza jinsi ya kupitisha muda.
Mnamo mwaka 2012, Bungei alifanya uamuzi wa kujiunga na kituo cha marekebisho. Alisalia hapo kwa kipindi cha wiki 6. Maisha yake yakachukua mwelekeo mpya na akaiaga pombe kabisa.
Niko na miaka 8 ya kutokunywa pombe haswa hata kidogo.
Sasa Bungei anaendesha kampeni ya kutaka wanamichezo wasaidiwe sio tu wakati wanaposhiriki mashindano, lakini pia katika maisha ya baadaye. Anaamini kuwashirikisha watu hadithi yake ni hatua ya kwanza.
Nitairudia kusema nikipata nafasi kila mahali.
Mwisho wa habari za michezo. Naam, yakiwa na vitamini nyingi na vidutu vinavyokinga seli mwilini, mananasi sio tu ni matunda matamu, yana faida pia kwa afya. Lakini hiyo sio mwisho hata kidogo. Kampuni moja ya ubunifu ya hapa Uingereza inatumia maganda kutengenezea mikoba. Maganda yanatolewa ili kutengeneza kitu kiitwacho Pinatex na kinaelezwa kuwa ni mbadala wa ngozi. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Kuchuma mananasi inaweza kuwa ni kazi ngumu mara kwa mara yenye faida ndogo. Bei inayolipwa kwa kila nanasi ni senti chache tu.
Majani ya mimea ya mananasi kwa kawaida hutupwa, lakini sasa wavumbuzi wamegundua njia mpya ya kutumia maganda na kuyageuza kuwa nguo, yakileta nyongeza ya mapato kwa wafanyakazi.
Nafikiri kila mtu alishangazwa kitambaa kilitengenezwa kwa mananasi, kwa sababu hakinuki mananasi, hakina miba, kiko laini. Kwa hiyo ni kitu kisicho cha kawaida kukifanyia kazi.
Ili kutengeneza kitambaa, maganda yanachukuliwa. Haya yanapelekwa Uhispania kutoka Ufilipino. Mara yanapofika huko, watumiaji wa mashine wanakamilisha utaratibu wa kuyageuza kuwa kitu kinachoitwa Pinatex, yaani ngozi mbadala. Duka moja la mtandaoni huko Cambridge hapa Uingereza limeanza kutumia Pinatex, ngozi mbadala, kutengeneza mabegi ya mkononi, mikoba na pochi.
I don't feel that we're jumping on any form of trend.
Sifikirii tunarukia aina yoyote ile ya mtindo. Nafikiri ni wajibu binafsi kutazama jinsi tunavyotumia mazao kwa jumla, sio tu katika fasheni, na hicho ni kitu tungependa kusaidia kuwapa chaguo wateja wetu.
Lebo inaonyesha bidhaa haitokani na ngozi ya wanyama.
Really, really.
Watu wanapenda, haitokani na wanyama. Inashangaza kweli, inafurahisha sana kuwa kitu kingine kinatumiwa na ni rahisi sana kukifanyia kazi.
Haya ni mabegi yaliyokamilishwa yakigharimu dola karibu 170. Wakati watengenezaji watakapopata uhakika zaidi kutumia kitu kama hiki, inatarajiwa vitu vingi zaidi vitatengenezwa kutokana na mananasi katika siku za baadaye, na hivyo kutumia majani ya mananasi ambayo yangeliweza kutupwa bure. Chama Omari Matata, BBC.
Sasa na namna sasa tuangalie ujumbe wako kwa kuhusiana na swala la ujenzi wa nyumba, wasiwasi ule wa wakazi wa Nairobi. Kichwa Murio Saidi wa Burundi anasema vyumba ambavyo vinatumiwa katika ujenzi, vyuma sio madhubuti, pia rushwa imekithiri wakati wa ujenzi, mafundi wakipewa mifuko ya saruji. Anasema wanauza. Bilali Saidi wa Nairobi anasema imekuwa ni hatari sana kuishi katika nyumba za ghorofa Nairobi, tunawakaribisha kwenye nyumba za kawaida huku mitaani. Na vile vile Baba Edward wa Lindi, Dennis Chilolo huyo anasema majengo yakishajengwa ndio basi tena hakuna wa kuyakagua. Shukrani sana kwa ujumbe wako huo kutokana na mada yetu hii ya leo. Mijadala zaidi unaweza kuzungumza katika mitandao yetu ya kijamii na habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili, ambapo unapata habari mbalimbali, makala, hali kadhalika na habari za michezo. Naam, na hatimaye Afrika Kusini, kazi kama kasi. Na kabla ya kuondoka, kwa mradhi, kwa muktasari ni kwamba Uingereza wanapiga kura kuchagua chama ambacho kitachukua uongozi na kutangaza waziri mkuu mpya. Naam, na nilikuwa nazungumzia taarifa ya Afrika kujaribu kutafuta gari lenye kasi zaidi duniani. Hilo hapo limetengenezwa hapa Uingereza na madereva mbalimbali wanajaribu kuangalia hili kama litaweza kuvunja rekodi ya kasi. Kasi iliyopo duniani kilomita 1200 kwa saa, wanajaribu kufanya kilomita 1600 kwa saa moja. Na mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu, mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.